Imagine mimi nilikuwa na Juma anamdate Jacqueline Wolper, akamdate Jackie Cliff, akamdate Vanessa Mdee.
Mm. Mm.
Sasa imagine ni mtu ambaye nimekuwa naye kwa kipindi gani, yani kirefu kipindi gani?
Muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Muda mrefu sana bro. Ni mwaka gani? 2025.
Yeah.
Huu mwaka gani bro? Hizi tarehe 3.
2024 tarehe 29, 28.
Muone Bobu ananiambia kitu gani hapa? Ngoja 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 kutafutia message ambazo ni za msingi sasa hapa uone. Ili ujue kwamba wote tunapitia hali ngumu, unajifanya wewe ni official producer wa mtu wakati wewe pia una hali mbaya na haitakiwi kuwa hivyo. Hicho ni kitu kingine tena. Atoe contract aseme. Bobu anasema mimi hajanitafuta.
Yeah.
Bro, nikikuonyesha message za Bobu hapa. Alafu wewe kitu ambacho mimi kinaniumiza ni kwamba mimi nimejaribu kupaza sauti ili tuweze kupatiwa haki yetu ama watu waweze.
Tupate haki yani. Yes, hii ni A Digital and of course mimi naitwa Carnival, nipo na Kaizer. Ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa TikTok lakini pia kule Instagram na X kuna mada ambayo inaendelea na atafunguka mambo mengi sana kuweza kuzungumzia sakata lake pamoja na Juma Jux. And of course watu wamejiuliza kwa nini imekuwa sasa hivi na sio zamani. Nadhani ni muda mwafaka pia kwa yeye kuweza kushare experience na moment ambazo amekuwa na Juma Jux way back na mpaka sasa hivi, kitu gani ambacho kimemsukuma mpaka aweze kufunguka mambo mengi sana. Brother, mambo vipi?
Bwana Mungu mwema, anakuaje?
Safi sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu sana.
Bwana, kule mitandao ya kijamii ume make
Kwanza umenishangaza, umeniambia mpaka X na trend, yani hata sikuwa najua.
ya kule X bwana, nimekuta watu wanazungumza sana kuhusiana na watu wanashangaa, kumbe hadi zile ngoma ambazo zilikuwa zinahiti, kumbe jamaa alikuwa anahusika.
Kabisa 100% bro.
So tunataka tufahamu kwanza, tuanzie hapa way back, wewe na Jux mlikutana ilikuwa wapi na mlianza kufanya kazi mpaka akakutrust unajaribu kushare baadhi ya nyimbo kwake, mashairi ambayo ulikuwa unamwandikia, mlikutana wapi na ilikuwaje?
Yeah. Kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana naye Tandale kwa Mtogole, Tandale TANESCO kabla ya kufika Mtogole.
Okay.
Kwa sababu pale ndio ilikuwa ipo studio ya AM Records ya Maneke.
Okay.
Kwa hiyo tulikutana hapo kwa sababu mimi nilikuwa naenda kufanya kazi zangu hapo. Kwa mara ya kwanza nilikuwa namuona tu, tunapishana, tunasalimiana, lakini baadaye akawa ananikuta studio pale, akawa anasikia nafanya kazi. Kwa sababu pale nilianza kuaminiwa kwa kufanya back vocals kwenye nyimbo za wasanii wengine.
Okay.
Baada ya hapo sasa nadhani kuna siku tulikuwa tumekaa, hiyo siku ndo tukajikuta tunaandika nyimbo, lakini nyimbo nyingine kabisa ambayo watu nadhani hawaifahamu inaitwa Your Mine, lakini ipo kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati tunafanya hizo nyimbo, tulikuwa tunafanya nyimbo nyingi tu, zingine hazikutoka.
Mm.
Akaanza kuni trust. Kwa hiyo tukaanza kuwa tuna urafiki sasa. Akapata safari ya kwanza akaenda China kusoma.
Mm.
Alivyorudi sasa ndo tukaandika Uzuri Wako. Kipindi hicho anaendesha, nimeandika pale kwa details kabisa kwamba alikuwa anaendesha gari gani kipindi hicho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo ndo urafiki ukaanza sasa kuwa mkubwa yani.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza kulandana vile, siku hiyo tumekaa kwenye gari tukawa tunaandika Uzuri Wako.
Mm.
Sababu aliondoka kwanza tulikuwa tuna verse kidogo tayari ya ile nyimbo kwa sababu beat ilipigwa kabla hajaenda chuo.
Mm. Okay.
Kwa alivyorudi akarudi amebadilisha kidogo verse ya kwanza, lakini tukamalizia sasa ikakamilika kabisa, tukaweka chorus pia vizuri kakaa, tukaandika verse ya pili tukarekodi.
Okay.
Ushanifahamu?
Kuna mtu mwingine labda nikukatisha mara moja. Kuna mtu anajiuliza kwamba ulikuwa unaandika ngoma yote, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho, au kuna baadhi ya vitu mlikuwa mna share?
Naam. Ndio maana nimesema, ndio maana tulikuwa tuna share baadhi ya vitu, lakini ndio maana mimi sehemu nyingi sana nimesema asilimia karibu 75 ilikuwa ni uandishi wangu.
Mm.
Kwa sababu kuna muda labda naweza nikatoa melody, labda nikaweka maneno akasema ah, haya maneno sio mazuri, ngoja mimi nitafute ya kwangu, lakini kwa kuta zile melody ni za kwangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinakamilisha nyimbo zinakamilika vilikuwa ni vitu vyangu.
Mm.
Kuna vesi zingine zilikuwa zinaanza mpaka unakuta vesi inakaribia kuisha, hamna kitu chake hata kimoja, ni vitu vyangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nasema asilimia 75 ilikuwa ni vitu vyangu. Lakini pia hapo sio tu hivyo, kuna nyimbo zangu zingine zilikuwa zina Bobu alikuwa anabadilisha vinanda, yani nyimbo yangu anachukua melody ya chorus yangu anabadilisha inakuwa lead, anapiga kinanda, nampigia Jux kwenye nyimbo zake.
Okay. Mm.
Na hizo nyimbo ninazo, sio kwamba sina. Na naweza nikawathibitishia, nikaunganisha kipande cha hicho kinanda na chorus yangu, nikamwambia jamani, ile nyimbo ni hii na kile kinanda kilichopigwa kwenye hiki.
Oh, ndio. Mm. Unasema kwamba Jux umekuwa naye kwa muda mrefu nyuma na umekuwa mkishare baadhi ya kuandika mistari.
Naam. Naam.
Nataka tufahamu kwamba Kipindi hicho ulikuwa unakaa sometimes ulikuwa unaenda kwake au mlikuwa mnakutana studio tu?
Nilikuwa naenda kwake kwa sababu kuna muda nilikuwa naenda hadi kulala kwao.
Ndio.
Juma mimi nimeanza kuwa naye kabla hata hajawa na kwake, yuko kwao.
Ndio.
Sawa, Kimara.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kwao, tukiwa tunatakiwa kusafiri, tunatakiwa tutoke, tunaenda kulala kwao. Alafu pia kama ulivyosikia Bob alisema kwamba mimi nilikuwa msanii wa studio tu.
Ndio.
Kipindi wananiita mimi nikaandike hata wimbo wa Mimi Mars Dede, mimi tayari nilikuwa siishi studio tena.
Mm.
Nilikuwa naishi Sinza madukani kwa dada yangu, kwenye nyumba ya dada yangu, mtoto wa mama yangu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe pia unaona kama ukisikiza kuna interview ya Mimi Mars alifanya ipo kwenye peji zangu za mitandao.
Mm. Yeah.
Alisema alikuwa anaulizwa kuhusu idea ya Dede, akasema kwamba KEIZER ndo alileta idea ya Dede, JUX alileta idea ya King Kong.
Okay.
Mimi nilifika studio nimekuta JUX ameshaingiza melodies zinaimba, nyimbo ingekuwa inaitwa King Kong. So Mars akawa anafikiria kwamba yani mimi ndo nataka nitoe nyimbo fulani ya watu wanisikilize, sasa watu waniamini.
Mm.
Hii King Kong, yani namuita mwanaume King Kong, alafu nyimbo yangu ya kwanza sasa mimi nikaleta Dede. And trust me, mimi naleta neno Dede, mimi hata neno Dede alikuwa haelewi linamaanisha nini, kwa sababu yule ametoka familia fulani.
Mm.
Kwa mimi ndo nikawa namuelezea kuna yale malezi ya watoto wa Kiswahilini wanalelewa Dede, akiweza kusimama inakuwa Dede, sio nini.
Yeah.
Kwa ndio ikawa hivyo. Kwa kuanzia hapo trust ilikuwa kubwa, kwa sababu paka tumeshaandika uzuri wako, tumeshaandika nikuite nani, tumeshaandika paka mimi anakuja tunaandika ile nyimbo. Mimi ndo nilikuwa natoa mawazo makubwa sana. Kuna wakati Bobu anakimbia kimbia tu kusema ukweli, lakini namjua vizuri, yani namjua vizuri kiukweli.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna wakati nyimbo ya MRAP ilikuwa inarekodiwa, MRAP ana nyimbo, sijui kama unamkumbuka MRAP.
Mm. Nampata, namkumbuka. Yeah.
MRAP ana nyimbo inaitwa Far Away.
Mm.
Ile nyimbo nilipigiwa simu akawa ananiambia tumrekodi JUX mpaka ufike studio.
Mm.
Sasa you can imagine nilikuwa na mchango kiasi gani.
Yeah.
Yeah.
Kitu kingine ambacho nataka nifahamu, kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo umesema mmeshare na JUX tayari zilivyotoka alipata jina kubwa sana.
Naam.
Basi alikuwa anapata mpaka shows.
Sure.
Kuna percent ambayo alikuwa anakupa on that time kwamba bwana, wewe unahusika sana kwenye ngoma zangu, chukua chochote kitu hiki hapa.
Hapana, hakuna percent nilikuwa napata. Nadhani tumefanya show nyingi. Mimi nimeperform mpaka Belcanas, lakini hakuna nilichokuwa napata.
Mm.
Na nilikuwa nazungumza naye kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo nilipokuwa naona kwamba nahitaji msaada wa kitu chochote, nilikuwa namwambia.
Mm. Mm.
Na nilikuwa sitimiziwi kile ambacho nilikuwa namuomba au nilichokuwa nakitegemea, au sio?
Ulikuwa Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna muda unamwambia bwana bro, hapa nataka kusolve hiki, kusolve hiki, lakini kuna muda bro inabidi nisikuombe 10,000, 20,000, sio kitu kizuri.
Yeah.
Nisaidie nyimbo, nisaidie na mimi nitoe muziki.
Okay. Mm. Yeah, akupe verse pale.
Yani sikuwa namuomba hata collab, nilikuwa namuomba kwamba bro nisaidie mimi nitoe, nipate njia ya kuweza kufanya muziki wangu, kwa sababu muziki wangu ukienda na maisha yangu yote nilikuwa nimeweka kwenye muziki, na yeye alikuwa anafahamu, na yeye ndo mtu ambaye alikuwa anazunguka naye sana.
Okay. Mm. Yeah.
Bobu alikuwa hayupo sometimes, sisi tunatoka tunaenda club, tunaenda wapi, alikuwa hayupo. Sisi tunasafiri tunaenda mikoani, tunaenda wapi, alikuwa hayupo. Sometimes mimi nitaondoka studio naenda kwetu Sinza, ananiambia jiandae, nitatoka nitaenda kwao, ndio tunaenda kuondokea kwao.
Mm.
Bobu alikuwa hayupo. Tulikuwa tunakubaliana sometimes, walikuwa wanajua sasa hivi wanataka kugeuza mambo ionekane kwamba KEIZER anatafuta kiki ama attention.
Okay, kiki na baadhi ya vitu kama.
Hapana.
Kwa nini Bobu hataki kuzungumzia hii issue kwenye ukweli?
Kwa sababu wanajua mimi nawajua sana na wanajua ukweli kwa wapi. Kwa sababu wanajua kuna vitu vingi sana navijua.
Mm.
Sijasema vitu vingi sana. Kwa hiyo anajua kabisa, kwa sababu imagine hata wewe ndio producer ulikuwa una produce nyimbo, alafu unaulizwa wewe ulishuhudia, unababaika kujibu.
Yeah. Haya.
Hivi hata ukiwa wewe kwamba ulikuwa kwenye kazi ya mtu fulani alafu unaambiwa ulishuhudia KEIZER akirusha jiwe.
Mm.